Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu. Ni the weekend update nikiwa Mwafrika.
Rapture Scientist.
Ian Thiongo, the legend himself.
Yeah, alafu kwa umetujoin leo mara ya kwanza, jua kuna legend hapa who has never achieved anything legendary. Just decided to.
Just the status, you know.
Yeah, lakini before hata tuanze kuattack your legendary status ama your legend status, wacha jo to go to check jo mental health ya best yetu jo.
Eh? Mm. Mm.
So what have you been up to jo?
Mm. You guy, niko sawa. Nataka kutuma warning kwa raia za kawaida. Mama fua, usijaribu kutupa lugha.
Yeah.
Because hapo ni serious.
Ulitrai kukatia mama fua?
No, sisemi nilitry.
Miga unajua.
Ulifua dafu.
You guy, unajua
Yes. Jo, si ndio nashindwa jo. Yeah. So
si ati nasema nilijaribu kukatia, usiweke words in my mouth, you guy.
yeah. Yeah.
Yaani naambia tu watu wale wanaowatch, mama fua jo si kitu ya kukatia because ajui from stage ya kuwa manzi.
Yeah.
Anajua tu from kukatiwa to wife.
Career woman.
Ana move in.
Ana move in jo. Nyumba ni chafu.
Oh, okay.
Mwambia, nyumba gani chafu bwana? I need my privacy.
So hii wiki nani umetrai kukatia? Tinder imekupelekaje hii wiki?
Tinder nilikula vako kidogo. Because niliona huko ni kutuma fare, you guy.
Yeah. So ukajipeleka wapi hii wiki?
Hiki nimekuwa tu kiraya, you guy. Nilikuwa nikicheza tu chini.
Yeah. Yeah, to enjoy. Yeah. Sikuna siku tumepiga hiyo ikatuambia sijui iko hosi sijui na dunini.
You guy ni
Uko sure hata hosi au kukatia mtu.
Yeah.
Wewe unajua saizi umefika level.
Mwaf.
You guys, unajua hizo ni files zile zinaitagwa X files zile.
Mwaf.
Au
I think tunafaa kuwa tunamuuliza wati dati.
Oh. Watida ate Yenyewe jo ni kuchoma.
Nilikuwa nimeenda hosi kidogo.
Lakini si ulikuwa mgonjwa.
Si mimi nilikuwa msika.
Oh, okay.
Kuna raha yangu ya kawaida ilikuwa gonjwa. Pale hivi hosi, unajua sikujua hosi jo kuna mademu wa super jo. Kumbe pia wa super jo waga wanagonjeka, you guy.
Hauko nafikiri wasupa wagonjekaga.
Jo.
Yeah.
Mmoja amekuja anashikiliwa shikiliwa, nikaona huyu naye ako sawa. Huyu ni heartbreak nini? Ni kama ni heartbreak hahitaji doctor jo.
Wewe ni doctor.
Jo.
Anahitaji the scientist.
Jo, the scientist.
Yeah.
Sasa akaekelewa hapo kwa kiti ile keraya ile pumzika hapo.
Alikuwa mgonjwa nini? Alikuwa anza kutembea peke yake?
Alikuwa ako wiki, yani ameshikiliwa na raya za kawaida, lakini vile alikaa chini wakatupatia breathing space, wakamwacha akiwa solo juu ya kuzunguka zunguka.
Oh, okay. Yeah.
Ai, you guys, mimi nilisonga. Tunajua viti za OC mnasongaga hivi, unasongea tu raya karibu. Nikasongea tu raya karibu, nikamwambia madam, namna gani?
Huyu mgonjwa. Yeah.
Naona uko weak lakini si sana, unaweza sikia. Just nod twice kama unaweza sikia. Nikaona amekataa kunod, nikamwambia basi blink twice. Sitaki mwadhara hapa. You guy jo.
Ali blink.
You guy haku blink, lakini niling'ang'ana jo mpaka nikapata namba. Ilishia tu kwa 07. Hakuendelea. Nikamwambia, nilikuwa natafuta namba.
Ulikuwa unatafuta namba ama pulse?
Nilikuwa natafuta namba, nikamwambia madam ni nini?
Yeah.
Usiwe na wasiwasi, tutatoka hapa pamoja. Patie namba.
Yeah, jota.
Alikuwa too weak to give me the number, but nilingojea ngojea hapo hivyo nje nikaona ni kama atakuwa admitted, so nikajitoa.
Jesus.
Nilikuwa friend outpatient.
Guys, hata kama ni searching for love.
Ay.
Yeah.
Ay.
Hii level yako jo imefika level si nzuri jo.
Ay, hiyo ni searching for a pulse bana. Eh?
You guy lazima je, you guy.
Yeah. Kila anasema
Hosi ni mahali papoa kupata dem.
Eh.
Hosi ni mahali papoa sana kupata dem.
Kwa nini?
Nilijua jina yake, unajua nilingojea mpaka akaitwa. Anaitwa Jacinta.
Yaani sio ngoja aitwe, si ati alikwambia.
Ndio nijue jina yake jo. Zi. Unajua alikuwa amekataa kuniambia vile aliitwa Jacinta, sasa nikajua ni Jacinta.
You guy.
Sasa round 2 nimwambia Jacinta ni nini, nakataa kuniambia jina. Hiyo hospitali ni yetu.
Alafu upate jali alikuwa ameletwa hapo na ugonjwa wa zinaa. Jacinta alikuwa
Actually, of the two, Rapture was the most sick one.
Yeah, jo.
You are the sickest.
Like you guys, jona unanikutulia.
Eh?
I know we need love, lakini jo.
You guy, wagonjwa wengine walikuwa wanashindwa hii raya ni nini jo. Juu nilikuwa na wasukuma jo, kiraya ni nini wewe, songa huko, kohoa ukiangalia huko. Sio kohoa ukiangalia pande ile. Why are you coughing facing us?
Was in fact relationship yako.
Yeah. And unacheki jo. Alafu jo, saa vile ira amesema jo kukatia hosi, nikafikiria jo, ushaikatia place ufai kukatia?
Hata I'm guilty.
'Cause mimi naonaga jo ningekuwa naenda church jo, ningekuwa nakatia huko jo, hata funeral jo.
Mm? Mm. Oh. Mm.
Funny thing ni juu Rapture amebonga hivyo, pole nimekuenjoy juu pia mimi have been in a similar situation.
Mm.
Hosi?
Yeah.
Yeah.
Mm.
Hey.
Mm.
Oh, okay. Damn.
That's where the sick ones go.
Wasi ni hunting ground.
And I'm hanging out with losers.
Mm?
Damn.
Ni opportunists, si losers.
Yeah. Mko sure si?
Opportunity kijipa kila mahali tunajitokeza.
Eh?
So yako iliendaje?
Mm.
Mi nilikuwa na shida ya macho.
Mm.
Na ilikuwa inataka check up ya retina.
Itina.
Mm.
Yeah,
So ndio aweze kuangalia ndani kwa the retina vizuri, wanakudilate.
Mm.
But before tukue dilated, kuna dem mwingine alikam, tukaanza kuongea. Unajua ukiwa Kenya hata kuna wazai wenye kuna hizo shida za macho, ni wazai sana sana wenye kuna shida za diabetes. So it's very hard ku encounter a young patient. Tumeanza kubonga, tuko na rapport, nimeanza kuona vizuri. I'm like, I should go, macho yangu iko poa.
Mm. Mm.
Kadilatiwa. But sasa yeye I think akaenda kulipa kitu fulani. Vile tu tulikuwa tusha click ka chemistry kidogo.
Yeah.
But sasa shida ya kudilatiwa macho, the pupil widens.
Yeah.
Juu wakikudilate pupil na widen ndio waweze kucheki ndani vile iko.
Yeah.
So vile ina widen ina allow more light. Hawezi ona.
Oh, so uoni?
Everything is too bright.
Oh.
Yeah. So now I can't even see mahali udem ameenda na sikumbuki jina yake poa. But I think the last name nilikuwa naikumbuka poa, nikabahatisha. But my situation got worse. Lakini hiyo shida yangu ya jicho haikuwa inanishtua. Situation hii ingine inaenda.
Yeah.
Mm.
Ulikuwa ushamwangalia Itina kabla anze kumess na retina.
Through my retina.
Yeah.
So now, ni ile unaulizangwa, ulikuja na nani? Sinakumbuka surname ya udem jo. Nikaambia nurse. Nikaambia udaktari. Akaniambia but sikumbuki ameenda wapi. Sina namba yake because I can't even key in.
Mm.
I can't even unlock my phone. Si akaonunsiwa pale hivyo kwa kale ka mic.
Yeah.
Akakuja hiyo room, observation room. Kuingia namwambia, nisaidie na namba yako.
Yeah.
Unajua?
Na sasa huwezi muona.
Nimwambia, najua nikimaliziwa hapa nitanidi mseta ni escort hadi kwa reception.
Eh. Eh?
Unamtolea hizo.
And it worked.
Yeah. Hey, damn, jo. Watu wako romantic out here, man.
Mm. Tuko romantic you
Yeah.
Mko romantic, jo.
guy. Mm.
It's a jungle out there, man.
Like, yeah.
Tuko romantic mbaya.
But that was then.
Mm.
10 years back.
I can't see anyone but you. Hiyo ni literally. I can't see anyone but you. Unajua? Like, damn.
Tuko romantic you guy.
Yeah, 'cause mi nilipatia wase hii story like me the only time nilishaikatia mtu na nikafeel ashamed ilikuwa kuna ile time like huu nephew wangu, si unamjua Marvin?
Mm. Ah.
So nephew ashatokea, alafu ikafika ile time ya circumcision, sindio? So nishampeleka hosi. So after kumpeleka hosi ya kwanza, kuna vile wali hiyo sehemu nyeti jo ikukatwa vile inafaa kukatwa.
Mm.
So after one week haijapona.
Mm.
So niko like, ah, hii ni shida jo. So nikaamua nikajam, nikaamua nampeleka hosi tofauti. So hiyo hosi nipeleka kukuwa na kanurse fulani jo kalikuwa na unajua umbo. So hapo nikaenda nimejitetea. So ikafika time huo nurse akitoka job anakam kuona hii raya like kuikagua, but anakakam kejani, alafu baadaye alikagua more than sehemu nyeti moja.
Mm. Mm. Oh.
Hiyo tu ndio hiyo I'm ashamed, unajua, I'm not proud of myself, but that's the only time where nishaifanya kitu ile like the two of you would do, unajua.
Mm. Mm. Oh.
Otherwise I keep it
Oh.
And come on.
classy. Yeah, I keep it classy.
And the two of us would do.
Mm.
Yeah, I keep it classy.
Ni wewe.
Haujai kati ya mochari you guy?
Katia mochari.
Eh.
You guys tuambie joli kati ya maiti jo.
Jesus.
Na si maiti.
Yeah, najua lazima.
Unajua kuna mochari za umma, you guy. Mahali mnakutana wengi.
Yeah.
Mazishi ni mob. It was city mochari.
Yeah.
Nyi mmepark matri hapa, wale wamepark pale, wamepark pale. And then mnaingia ile unajua ile mwili ku confirm. Pia mimi nilikuwa tu kama wewe tu hivyo.
You got to confirm.
Kuna Empress, sijui alikuwa amekuja kuzika nani, sijui kama ni anti yake. Mimi naye tumekuja kuzika raya ingine ilikuwa inachoma picha Githare inaitwa Kinyanjui.
Yeah.
Ile raya, ni huyo, ni huyo, tunamjua vizuri.
Yeah.
So nikukagua. You guy jo. Kuna ka Empress jo kanaitwa Nancy, nikamuuliza nani amekufa?
Kakasema?
Auntie, nikamwambia usijali. Ma auntie you dead?
Eh.
Are you serious? I'm dead serious.
Dead serious.
Sikudanganye.
Yeah.
You guy tulitoka hapo hivyo, you guy. Karibu tuingie na huko nyuma. Tukamwambia, hey, njia iko huku wewe.
Yeah. Mko mnaenda kucelebrate life.
Hey, you guy, alafu usitaki kujua sisi wote tulikuwa tunaenda Lang'ata jo, you guy.
Yeah.
Lang'ata Cemetery.
Yeah.
Tulitumia gari moja jo.
Yeah.
Nimenitoa raia ingine nikamwambia enda kwa ile Nissan, nao pia wanaenda Lang'ata. Ni mazishi tofauti lakini enda tu kwa hiyo dinga.
Ila yani je, like
Hey, you guy unajua mochari catering is very sweet, you guy.
kwa nini?
Eh?
Yeah.
Si because huoni hizo maiti, unaona tu mtu ako hai, you guy.
Okay, nasikia hiyo je.
So.
So kwa nataka kumwambia ile design ya calligraphy itakuwa ni mazishi.
Huh?
Unataka kuzika sehemu nyeti.
Hey, yeah, you guy, wale wamekuja pale kuzikana, mimi nimekuja kuzika vitu zingine, you guy. I'm coming to bury other things. You guy.
Deep.
Raya za kawaida zilikuwa zinalia, nashindwa hizi raya zinalia nini?
Eh. Eh.
Watu wanalia nini jo, you guy? Jo, siko na furaha kwa roho, raya zinalia.
Na wewe unataka kulilisha.
Nataka kulilisha je. Nataka lakini pia hii story yenyu ya kukatia place mtu afai kukatia imenikumbusha kitu imehappen hii this past week. Sijui kama mlicheki jo, ile kitu ilihappen Masai za State House. Mliona hiyo story jo? Ile kuna raia iliamua kukatia na ifai kukatia.
Yeah, two countries were coming together.
Yeah. Oh, ilikuwa ile time ya SA na
Yeah.
Oh, and someone decided two people have to come together.
Yeah, we need to come together.
Yeah.
When we come together, great,
Yeah. Great things happen.
great things happen.
You can check your story jo. Yeah.
Nilicheki jo. Haya, kasi fulani you guy hapo. Watu wanaongea huko mbele, manzi anauliza swali jo. CS jo anavunja shingo jo. Na hii shida jo ni watu wenye wamewachwa na mabibi you guy jo. Sauti yoyote jo ya soprano jo, raya jo zinavunja.
You know,
Eh.
Naona ni kama jo president aache madivorce jo kwanza wapate bibi.
Mko wengi?
Tuko wengi jo you guy. Raya ilikuwa inavunja shingo kuvunja jo. Na ili make sure jo imechukua namba jo.
eh?
Reporter wa SBM Buzz.
SBM bars you guy.
Sauti ilimtake off kwa set.
Sauti ilimtake off jo, alirudi mpaka nyuma jo, anaruka viti ama CS wengine wanashindwa ni nini raya ya kawaida. Anaambiwa cheza chini, ni nini mbaya, haendi mahali hapa ni State House.
Yeah. Lazima kila mtu akuwe cleared to leave.
Lazima kila mtu ako clear, ameshamfikia kiraya. Mwambie mimi niko sawa. Ndugu yako ni rapa, sababu unajua marapa naogopa.
Oh, hiyo nishajua ni nani.
Ama baba yako ameshaijaribu kuimba, unajua kama ni wanamuziki mimi sitakagi mchezo kama hiyo. Do you like rap? Niambie tu mapema.
Ati wasanii wako na mahangaiko.
Hapa kamuuliza ati amekuja kudara peje za Bible ama?
Umekuja kudara veje za vai. Hey, you guy.
Yeah.
Alitupa lugha jo mbele ya hadhara jo. Ndio jo madivorce jo ni noma.
Yeah, John ile. Yeah, nilisikia hiyo story jo. Yeah, jo.
Alikuwa anachukua namba hapo mbele ya hizo raya controller wa State House.
Hello? Yeah. But hiyo unajua hapo ndio sasa tunafaa kuadvise jo nani Juliani. Juliani anafaa kuanzisha ka media nini yake. Hata kama ni online. Alafu iende like this is Juliani Media. We have a question for this. The CSA anaweza jam. Anaweza jam. Anaweza toa zile za Kalonzo, yeah. Your name betrays you. Yeah, so kuna hiyo. So but you get at least uli graduate from mortuary.
Ukaenda hosi, at least you are headed from death to life.
No.
Now next tuna expect at least utafute mtu akona uhai jo.
You guy, itabidi tu unajua hapa hivi nje you guy ni kung'ang'ana tu juu unajua siku hizi market imekuwa corrupted sana.
Yeah. Market imekuwa corrupted aje.
Market ya kukatiana imekuwa corrupted sana, raya ziko na do zinacheza sana. Unajua ukikatia dem mwenye jo ashakatiwa na raya iko na do lazima ufike tu bei jo you guy jo.
Yeah.
Mm.
Lugha hiyo ni yako.
Mm. Mm.
Ukiwa na lugha.
Eh.
Hey, huyo si msee tumetoka kubonga juu yake, si alichezwa na karapa fulani. Na yeye ana doa na hoteli.
Yeye ndio alirapiwa.
Yeah, yeye ndiye alirapiwa je.
Eh? You guy jo.
Kama aliambiwa this relationship is a rap, eh?
You guy, we are trying. We are trying jo.
Yeah, yeah. So wacha tucheck stories kadhaa zimehappen kwa news, eh? So kulikuwa na hii story ya apparently kuna starvation agwani Gatondo. Yeah, umesikia story jo?
Wa?
Mm.
Yeah, so starvation agwani Gatondo.
Wa? Wa, wa, wa.
So in the process wase hawana kitu ya kudishi. Na before tubonge hata juu ya story za Gatondo, wacha tubonge juu hiyo kitu jo. Mshaipitiaga time ile dishi ni shida jo? Mr. Ian, ushaipitiaga hiyo?
Yeah, of course.
Na si lazima ufake you guy, ka hujaipitia hujaipitia. Ka ushaisikia mtu amekapitia. Because it's not a badge of honor. Kwa umeipitia umeipitia, kwa hujaipitia.
Ni through ni stories kusikia.
Yeah.
Niko fortunate enough, sijai face extreme starvation.
Yeah. Yeah.
Unajua dishi inaweza chelewa mpaka uone this famine is
Yeah.
Mm.
self-imposed.
Mm.
Yeah, yeah. Yeah.
And you're gonna huwezi vumilia, but yes, yet sijai lack hope ati there's something, there was always something cooking.
But hujai lack. Yes. Yeah, yeah.
But mzae alikuwa ananichapia sa siku zao kitambo kukuwa na hizi shops mob, ati mkikosa kitu mtaendea kwa shop, ati unga mtaendea hapo. Hata kuwa na posho mills, hakukuwa na hizi unga pack na nini, ilikuwa ni posho mill na imefungwa. So it's either mvumilie up to the next day, ule mtu tumwa, ule mtu enda kwa some certain town arudi na those commodities.
Mm.
So mtafanyaje? Na mzae maybe alilewa, si mlikuwa na chemsho mgomba mara ya ndizi ama mawe zinawekwa hapo.
Yeah.
Unajua ile during that anticipation ya watoi wakingoja kitu inafanya relax, wana doze.
Yeah.
Yeah. So those were ancient tactics, eh.
Oh, mpaka the next.
And then unarauka ngware mnapata ka daybreak aliendewa.
At least there is hope for today.
Na mnaambua na msirudi kulala.
Yeah. Kumbe that was the tactic.
Yeah, that was a tactic.
Damn.
Yeah.
Yeah, kuna hiyo 'cause mi ile nishasikia 'cause pia si tushai kosa, but nakumbuka like the last time ile kalitunukia kabisa ni vile sijui kama nishaipatiaga hii story.
Eh? Mm.
Si unajua mother kutupatiaga notice ati anajipea shughuli.
Mm. Mm.
Mother aliamkaga tu hivi akatuenjoy, anaenda ocha, naenda hivi na kam. Unajua? Akaishia tu.
40 years later.
Akatuacha bila rent. Yeah. Akatuacha bila rent, bila cost.
Mm.
Now tulikuwa sisi wote tushafika 19. Because mi nilikuwa like the youngest.
Mm.
So mi niko 19, mabro wawili wako 21, alafu bro mbigi hiyo time alikuwa 23. Na mother alituacha tu hivyo na akajipea shughuli. So after ajipea shughuli, sasa ikabaki lazima to fend for ourselves. So nakumbuka kuna time joke ametuendea vibaya. So ile mahindi tulikuwa ilikuwa hapo inafaa kuichukua uende uisiage. Ndio jo asubuhi jo tumeidip kwa maji ndio at least ikue soft, ati jioni tutaiboil.
Soft.
You guy jioni akaboiliki jo. Unajua yani kuna level fulani mahindi kishafika hauwezi iboil.
Mm. Mm.
So that's the anaweza sema like kitu mbaya ile ishai happen. But apart from that anaweza sema at least dishi ni kitu nilikuwa napata.
Mm.
You guy?
Ah, you guy unajua mimi ni original to ghetto story. Ile ya unangoja tu jirani. Unakaa tu na stool nje. Ukiona mwenye mpita na fish unajua hizi hiyo nilikula fish juzi. Ndengu. Mm. You guy ni kuingia tu kwa raya jo. Na unaanza tu story. Atuli siku hizi yako na maneno na unaendelea tu mpaka saa hii.
Like hiyo ni ukiwa an adult, ukiwa mtoi?
Mm? Mm? Pia nikiwa mtoi ilikuwa tu ni hivyo kiraya.
Ukiwa mtoi uko unaenda kuongea siasa.
Ai, tulikuwa tunatumwa na mother you guy jo.
Yeah.
Mnatumwa na mother mnamboka yani nje ya hiyo mlango. Ukisikia tu ugali imeacha kunuka, ujue sasa mboga imeanza kupikwa. Ungoje kitu kama 20 minutes uingie. Juu ugali ndio inaanzanga alafu mboga inakuja baadaye.
Yeah.
Mother alikuwa anashika rada.
Yeah. Yeah. Na unaishia tu.
Jo. Mnacheza bano hapo hivyo kiraya. Acheza bano. Tunaweza ona TV.
Damn.
Mnakaa chini mtakula.
Tumeshiba. Alafu mnaanza kuion tu kiraya. After every 2 minutes mnaion kiraya. After
Mpaka mnapatiwa.
waka wanasema utakula labda tu kidogo you guy. Hiyo kidogo sinabaki jo familia wana regret jo you guy.
Hii ni kidogo.
Give a nigga an inch.
Hii ni kidogo kule kwetu. Because imenikumbusha pia nani story nani alitupatia Khaligraph.
Jo.
Khaligraph alikuwa anasema vile kwao kuna time kama wanukia jo. Yeye na bro wake kuna time kama wanukia wanastay pamoja, wamekosa do ya dishi na the only pesa walikuwa nayo ni do ingetosha Piriton jo. Tizi raya jo ziko zinaenda zinabuy Piriton, zina meza ati ndio zilale. Unajua hiyo ilale ati uamke asubuhi. Unajua Piriton haiwezi waka.
We.
Niko sure hiyo imeandikwa do not take on an empty stomach.
Eh? Eh.
Una stay
True.
Eh.
awake the whole night.
You guy here Piriton ni more fire.
No, you're hungry and sleep.
Yeah. Nasikia juu kitu watu wamekapitia.
Eh.
Je, ile raia je imekapitia.
Kuna tactic tulikuwa natumia.
Lazima iheshimu.
Of course tulikuwa primo. Maybe mzazi amesahau kuacha lunch. Ama alienda place akakuwa held up na hakuna means of communication. Hiyo time ni chuo ilikuwanga, sisi tulikuwa tunabeba lunch cause tulikuwa tunaenda ile chuo iko karibu na nyinyi. Hakuwa tina options za kuchagua chuo mob. Hata private schools there were very few. So maybe ukienda home pata mzazi alisahau, kwa unapata lock curtain imerudishwa, ni lunch time, you have 20 minutes. Mlikuwa mnakaza jo kasweta. Ti mnafinya tumbo.
Oh.
Mnakakaza kwa tumbo kabisa.
Yeah.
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 Ndio survive na ikuwe na waka.
Ndio. Unajua at some point ulikuwa una believe tu.
Yenyewe jo.
Eh.
Poverty ya Gwan jo.
Yeah.
Poverty je inafanyaga jo raya jo.
Yeah, jo. So juu ya poverty ya Gwan, wacha turudi hii side ya Gatodo.
Mm.
So side ya Gatodo ati inasemekana imefika level mpaka watoi wanapatiwa bang and alcohol ndio walale. Juu vile poverty ya Gwan. Na kuna vitu kadhaa lazima niseme. First of all, Gatodo, nani alikuwa president for 10 years?
Mm.
Uhuru.
Mm.
Uhuru jo, acha kuchoma picha jo.
Mm.
Kuna certain level ya unafaa kutetea watu wako. Make sure kijiji yako ama your constituency iko perfect.
Exactly.
Mm.
Because you're the president. Alafu yeah, the same thing na Baringo.
Charity begins at home.
Unajua Baringo pia waga poverty ya Gwan.
Mm.
Yeah, jo.
Baringo.
Yeah.
Na huko si ni Moshadha huko ama?
Hey, kuna place zingine jo. Yeah.
Moi si, lakini Moi alikuwa president 24 years.
Mm.
Utafanyaje poverty? Alafu wewe ni billionaire.
Mm.
Fanya ka irrigation project huko. Unajua mseka Uhuru hata angeamua aseti like an irrigation project with his own personal money, he'd still be rich.
Yeah.
Yeah, the same thing na naitwa nani? Huyo msee mwingine Moi.
Mm. Moi, yeah.
Yeah, jo. So
And I think politicians, that's what they do, they don't get. If they improve our standards, it won't result to them being poorer.
They'll be even be richer because wanatupatia spending power.
Yeah.
Yeah, etc. Yeah.
Mm.
So you get chikoje story ya Gatodo, unaionaje?
Kwanza hiyo story ya Mangwai ndio nashindwa nani
Mm.
Yeah, jo.
aliwaproposia.
Bang and alcohol.
Juu kama ushaidunga nini, kama ushaichapatire on an empty stomach, my friend.
Yeah.
Hey. Hey, kila kitu ni edible.
The munchies.
Kila kitu, as in hata ukiuma chumo na feel kuna ka element kashai make some type of food.
Eh.
Na everything is edible.
Aha.
Oh, so ukiona nini?
Kwanza ina increase hizo, ina increase ubao.
Ukichapa weed. So ukichapa weed sasa hiyo ndio shida juu ya shida.
Na hiyo ndio shida juu ya shida ba.
Sasa ni njaa juu ya njaa.
Ni njaa kuruka.
Yeah.
Ni njaa.
Oh, okay. Hii raya lazima hii story ya
Eh?
Relate.
Gatodo unaionaje?
History ya Gatodo unajua lazima kwanza tuelewe Gatodo ni mahali raya za kawaida zinapenda pombe zenye si watoi. Gatondo zile raya zijaienda huko. Inafaa ujue hiyo ni area jo unapatana na raya. Hata raya ya nini tu ya boda boda tu. Iko tei mbaya jo. Karia dhore, unafikiri ati inaweza anguka. Unaambia tutafika kweli jo. Unajua anabebaga nini? Gunia kama tatu kama hutaki. Unakula moto unasema ai, wacha ningojee mwingine mwenye ako sober.
Yeah.
Huyo mwingine mwenye anakaa jo, you guy ndiye amezidiwa jo. Kalia lakini ujue kuna insurance. Ile kitu itafanyika itafanyika. Unashindwa hizi nduthi jo ni nini jo?
What will happen will, eh?
Jo.
Yeah.
So ukiona mahali kuna raya hizi zile zinakata maji hii design, Hii system ikiletwa lazima jo wa mother jo ataumia jo.
Yeah.
Jo kuna raya tu moja tu ya nduthi itakuja, mama namna gani mko na bagi. Unajua mimi ni mtoto na watoto ndio mkuja kuangalia. Patie msokoto ine kwanza nianze.
Eh. Nataka kulala.
Napiga wili, napiga wili, napiga wili. Sasa tuingie kwa chang'aa. Usiku sitaki kuwapeleka haraka, lete chang'aa.
Eh.
You guys, inapewa kupewa. Ni watoto inapewa mbaya sana.
Eh.
Ikishalewa na imepiga matire zake sasa inaanza. Mama unajua sasa mimi ni mtoto. Unajua watoto lazima wanyonye. Sasa sijui sidiria umevaa nini lakini inafaa kuwa iko chini sidiria.
Tusindirie.
Weka sidiria chini uninyonyeche. Unataka nilale namna gani? Tuende hapa nyuma kwa mahindi uninyonyeshe.
'Cause ukifikiria je hii idea ni idea kipumbavu sana kiasi mpaka I think ule journalist aliandika na enjoy wase, 'cause weed si ni more expensive than,
Actually,
Food, yeah.
yeah.
yeah, ama like roll moja ya weed ni ama ni ashu,
Like 50 shillings.
Ni chwani kishash ni chwani.
ama sawa nasema mtoi need a full one ni kila mtu ana afu watoi wana smoke ina inject inafanywaje, like hiyo report pia inakaa.
Eh, na go round. Eh. Juu tena inakaa fishi. Weed, tei tena.
Tape pia ni expire.
Tei si cheap.
Yeah.
Hata hiyo cham, by the way, si cheap. So
So hii report ya Gatoto tuchukue, we take it with a pinch of salt, eh?
you take it with a pinch of salt.
Yeah, ni story na kudishi watu, yeah.
To take it as kuna hanga nini Katondo.
Yeah.
But
Sikia ndo ninyonyeche. Yeah, just utulie.
Nataka kunyonya mama.
Alafu tukitoka hapo nataka tuishie masai za DR Congo jo. So masai za DR Congo kuna raya ziliamua zilikuwa kwa ndege, si ndio? So ndege jo iko Congo, kumbe kuna fala ilikuwa ina travel na crocodile. Crocodile ikatoka kwa place ilikuwa imefungiwa. So unajua crocodile the first thing inashindwa ni niko wapi kwanza? Sioni maji mbele, sioni maji nyuma, lakini naona lunch, supper na breakfast, si ndio?
Na siko kwa logo ya shati.
Yeah, si ni Lacoste.
Lacoste.
Kitu ili happen, watu walianza kupanic, ndege ika lose control, ika crash. Raha ilipitaje hii? Alafu nashindwa, kwani Kongo hakuna airport? Weni airport gani utapita na crocodile?
Hata nashindwa jo. Crocodile vile ni big you guy.
True.
Yeah,
Kwani hizo baga zikuwa scan?
Ilipitaje jo hapa?
sino nashindwa yenyewe Kongo jo ni country ya ajabu.
Lakini ni Congo, you guy. As in, ni Congo. Things don't function.
Yeah.
Eh?
Nilikwenda kusikiza nani anaitwa Falipu panionekana semanga crocodile. And I'm like, hey. Hey. Hey, ama kanda bongo man, like we need to hear man. Utakuwaje na crocodile kwa ndege? 'Cause number one, nipata crocodile kwa ma3 niko na shida nayo, na ma3 iko kwa ground. Nipate crocodile huko juu, hawezi ruka, hawezi dondoka. Jo.
So movement ili destabilize.
Yeah, ili destabilize ika crash, but hata ni ndege yenyewe kulipuka, I guess hata iko na enough fuel.
Ya wasi wakitry.
Raya zingeiva pia. But hapo jo crocodile meat pia iko hapo next to. Yeah, ingekuwa ni kabuffet fulani jo. So you guys, kitu kaa hiyo ikuhappen za ama ushai panda kitu ama ushaisikia kitu imebeba, like kitu haifai kubeba, passenger kamna kitu haifai kubeba.
Yes, kuku.
Yeah. Ati gugu sikia ubabi.
Nasikia ubabi kuku.
Yeah.
As in, tukitoka ocha, msee, unajua kuna zile design msee ufungiwa kuku. Alafu ukae karibu na yeye. Like hiyo big peke yake you give the creeps.
Yeah.
Cause mi nikiwa mtoi, madhe alikuwa na jogo fulani, haikuwa anafanya tukae na amani.
Yeah.
Ukifungua, I'm like, tafuta umbwa sasa.
Yeah.
Alafu najua ni painful ikikudona kwa flesh utoka nayo.
Yeah.
Yeah. So kakitu I know it's a bitch, unaweza call a bitch phobia, but me I don't like chicken karibu na mimi.
Oh, yeah.
As in mi nikiingia place, nikiingia Tulaga, I'm like, next one.
Just eating. Yeah. So hii kuku ilikuwa jogoo ama ilikuwa kike? Hii ilikuwa inakusumbua.
Ilikuwa jogoo.
Alafu mkaenda kumaikula.
Yes.
So you enjoyed eating cock.
Fuck off.
Okay.
Yeah, I enjoyed that cock.
Yeah, you enjoyed that one.
Some delicious cock.
You guys, lazima tuenjoy.
Yeah.
Lakini raia inatoka Agero Aguan.
Ah.
Yeah. You guys ushai nini? Ushaingia kwa gari jo iko na kitu haifai kubeba.
Nishaingia jo you guy jo. Nakumbuka hii gari ilikuwa number 28.
Oh, number 28 toka Kariobangi.
Kariobangi to Gikomba you guy jo.
Yeah.
You guy kuna
So ilikuwa inaenda wapi? Ilikuwa inaenda Kariobangi ama ilikuwa inaenda Gikomba?
Hakuna stopover.
Ilikuwa inatoka Kariobangi inaenda Gikomba jo you guy.
Yeah, ikienda Gikomba.
Raia imetoka, ilikuwa ni kitambo nikiwa mlea, sio time kulikuwa na mabush mingi na hii.
Yeah.
Raia ilikuwa imetoka Kariobangi jo. Alafu iko na kagunia. Kagunia imekafunga hapa keraya. Iliingia tu nako keraya. Unajua ni ile gunia ndogo yenye haiwekwi huko juu. You guy kumbe hii raya waga ina harvest jo ma snake. Jo imetoka nako Kariobangi jo.
Yeah.
Kuchukua ma green mamba na ma black mamba you guy jo.
Yeah.
Imeweka jo kwa gunia, nimeweka gunia hapo hivyo chini.
Hey, hey, hey.
Inapiga hii iko tu kwa dinga. Guys bwana. Fike Gikomba malize hiyo biashara. You guy.
Yeah.
Hey, kumbe ile gunia haiko imefungwa vizuri jo. Kabla mamba jo hajatoa kichwa.
Yeah.
Kakatoka sasa ma3 sinajua viti ziko juu kidogo. So kabla uone down lazima kitu ikuguze. You guys sijui kama iliguza mother ama iliguza raya.
Hey,
Yeah.
hey.
Lakini nduru nilitoa raya kwa ma3. Hey, nyoka bwana.
Hey, hey.
Wow. Unajua ile raya ilisema hivyo ilikuwa kiti ya katikati. By the time anamaliza statement jo Donda alikuwa ameshatoka jo, alikuwa ashabambuka jo na gari iko highway. Tule tunaotunaona tumeshikwa.
Yeah.
Because unajua vile raia ilisema hivyo, watu waliangalia tu chini wakaona kitu kwa wamerauka wote jo.
Kila mtu sana rush.
Kila mtu jo ana rush jo. Alafu sasa unajua ni zile matri zinakuwaga na kichwa. Si zile coach zile ati dere kwa mahali raya ziko.
Oh, so dere. Eh.
Mm.
Sasa dere unajua ajali nini huko wewe? Wewe ngoja gari ifike stage, jo nafikiria raya zinaruka jo bure jo.
Yeah.
You guy raya kama tatu jo you guy.
Yeah.
Yeah.
Alafu sasa ile raya ilikuwa mwenyezi ma snake. Vile alijua kamenuka, unajua anakimbizana na black mamba jo you guy jo. Ameshika hizi zingine kwa gunia, msitoke. Msitoke kwa gari bwana, msivunjike bure.
Eh.
Raya zikafikiria ni mchawi jo you guy.
Eh. Hakutandikwa. Hakutandikwa.
Ilikuwa ni ngumu kumtandika unajua because ako na masnake. Sasa raya ziko waje aweke mzigo chini.
Oh.
Ilikuwa ni ngumu kumvamia because hujui kama anaweza amua na wewe.
Eh.
Let that release.
Eh. Eh, 'cause akizirelease pia ni shida. Eh, akizirelease unaweza shuka hapo jo uko.
Raya zilikakaa dakika 10 kabla zimvunje. Because kuna raya ilikuwa ngojeni kwanza atupe nyoka.
Lakini sasa hii moja ilikuwa imetoka alishika.
Alishika.
Oh.
Alishika. Alionyesha raya kushika, zinashikiwa hapo kwa kisogo hapo. Akaishika akasema ukishika hapa hata ikiwa nyoka bigi hakuna tunaweza kudu. Nitazungusha tu, itajizungusha tu kwako lakini haiwezi, itakuwa weak jo you guy. Nikabidi aeleze raya akasema enda kubuy snake. Sijui anaenda kuuza, sijui kama ni kwa National Park kama ni wapi, lakini anaenda kuuza huko hivyo kiraya.
Yeah. Yeah, you guys, jo, mi hapo ni.
Ilibidi jo ule donda unajua ilibidi amerudi baadaye jo. Wameletana juu na dere.
Eh, eh. 'Cause kuna raya saa zilishuka bila kulipa.
Jo kuna raya mingi sana zilibambuka. Dere yako si ukanipatia signal, naambia ni signal namna gani wewe? Niliona black mamba.
Eh.
Raya kwa niliona black mamba nikajua ikwisha gari imeenda.
Yeah, alafu ilikuwa before snakes on a plane.
Yes, next one about.
Ilikuwa ni snakes in a matri.
Hiyo you guys snakes na matri jo you guy. Watu wa Kariobangi wanaelewa hiyo story.
Yeah. Yeah, jo inaweza kuwa ni serious jo. Raya jo zinabebanga vitu zingine hazifai kubeba kwa
Hey.
Za ajabu.
gari. Public transport jo, kunafaa kuwa na ile nini jo. Alafu mshaisikiaga hii ya majuu. Majuu kuna kitu inaitwa emotional animal.
Mm.
Unajuaga hiyo?
Ni emotional companion, kitu kaa hiyo.
Mm.
Mm.
So majuu kuna watu travel na unapata fala ina travel na kadogi.
Mm.
Mm.
Yeah, ati dogi umkeep calm.
Oh.
Mm.
Yeah, so kuna hapo
Oh.
Anaipat.
yeah, anaipata.
Oh.
Mm.
So lakini jo inaweza fika jo dogi imeanza kutake off jo, kadogi kama inua mkono jo kama kunyorea
Mm. Mm. Mm.
katrai kumark territory.
Oh, majuu hivyo ndio waga.
Yeah, kuna kuwaga na hizo za ovyo jo, za emotional.
Ah. Na imekubaliwa, si ndio? Mm.
Yes, unajua walami waga na za ovyo jo.
Mm.
Mm.
Yeah, hizo ni ujinga wezi leta Afrika.
Oh.
Tuko na shida mingi hapa.
Mm. Oh, mama chiwawa ukiwa nako lazima ukuwe na gari yako personal.
Yeah, jo. Hey, Kenya.
Huwezi ingia tu na kachiwawa tu kwa dinga ya Dandora.
Yeah, lakini jo kachiwata kwa ya Dandora kanaweza shindwa.
Kiraya. Mm.
I'm supposed to be a pet, najua. Because Dandara, unajua Dandara ni place kule ni security ya Gwanda. Yeah, dogi inaweza shindwa jo kunaendaje.
Eh? Eh, alafu unajua unaweza ambuweke tu kwa carrier you guy.
Yeah, kule juu.
Mm. Haya.
Oh.
Kana
Mm.
Mm.
kana kuja na bag unasikia vile hiyo lia.
Eh, eh. Weka juu, wanyama juu wewe. Kamepigwa na upepo ya jogoro ni you guy.
Laini ya wanyama juu iko nini haiwezekani?
Eh.
Weza mwa kushonde jo.
Eh. Eh.
Hey!
Yeah.
In other words jo, public transport sikuwe na pets.
Mm.
Yeah.
I think kuna ile level, kunafaa kuwa na level ya wealth
Mm.
Mm.
ile ina determine kuwa unafaa kuwa na pet.
Mm.
Mm.
Si ati ni classism hata nini, si wenyewe tunajua tuwezi own pet.
Mm.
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 Like I can never have a pet.
Mm.
Like nah.
Hauwezi kuwa na dogi hapa. Unajua?
As a pet, mi dogi nikiona iko nje na ni security jo.
Mm. Mm. Oh.
Lakini sasa juu niko kwa apartment block
Mm.
Mm.
siwezi.
Mm.
Mm.
Raka hii ndicheki home kwenyu mna dogi, si ndio?
Mm. Mm.
Yeah.
Lakini ile si pet, ile ni pet kweli?
Yeah, we are petty.
Mm.
Yeah, ya pet. Lakini ile kwenyu ni pet kweli? Ile ni ka security.
See, it's
Ile inaweza, yeah, inaweza imba shemo na niko, si
yeah.
Mm.
ndio?
Yeah, shema kwanza like inakuwa hiyo back ya specific groups of people.
Yeah.
Mm.
Ukiingia kama uko na overalls, sijui nini umejifunika.
Ah, hiyo inakuwaga hivyo.
Yeah.
Dogi za nai zote zinakuwa zimetrainiwa kugurumia chokosh.
Mm.
Mm. Hiyo ni standard hiyo.
Yeah.
Aya, kwa dogi zote za nai. Unajua hizo ndio raya zinaingiaga ikipata umeweka viatu zako hapo zilikuwa zinakauka inakatuka gunia ikiendaga jo.
Yeah.
Eh, so mm.
Oh. Yeah, so kuna hiyo like a certain level of wealth ndio kuwe na nini mapets.
Mm.
Otherwise ng'ang'ana na hali yako literally jo.
Eh.
Jo.
Mm.
Isikuwe nini. Alafu tukitoka hapo acha tubonge juu ya sijui kama mliona hii picha ya Reverend Natasha.
Mm.
So Reverend Natasha, I think in the past week alienda kupreach Masai, I think ilikuwa Kamiti.
Mhm.
Nacheki.
Yeah.
So kwa mse wote anajua Reverend Natasha anafaa kujua ni wacha tumpatie flowers zake, ni msupu.
Yeah.
Alafu pia yuko na kafiga, si ndio?
Mm. Mm.
Alafu yeye hujua kuvaa. So anavaanga nguo zimemshika shika.
Mm. Mm.
And apart from that pia akivaa kaskata na make sure yani kuna ile idea ya vile kiero inakaa.
Mm. Mm.
Kiero. Yeah, nacheki. So kuna vile alienda ku, sijui kama uliona hiyo picha.
Yeah.
Mr. Ian, uliona?
Yeah, nilicheki.
Ukafeel ungetaka kuwa mfungwa.
Ah, kuna raia ziko hapo zina reconsider like why wasn't I arrested a few years earlier?
Yeah, nikuwe free.
Yeah. Yeah, niona raia zina reconsider freedom hapo.
Mm.
Yeah.
Eh.
Mm.
Yeah, shindwa kifungu, akiongea juu ya kifungu cha
Mm.
Kifungu cha.
ambia mimi ni mfungwa.
Mm.
Yeah,
Yeah.
Eh?
nataka tumalizane hapa jo.
Mm.
Ah.
So unaonaje like demka huyo kwenda kupreachia raya kaa hizo, unaionaje?
Ah, ni poa na ni mbaya at the same time.
Yeah.
'Cause pia unajua kama ni msee anakaa na makanzu na nini, haiwaumizi. Hmm? Haiwaumizi, yani hawana fikra zaidi ya hayo, ni neno tu.
Yeah, yeah.
Lakini ukiona Natasha akikam, kuna watu wana nini, kuna cubicles jo zilikuwa slippery that night.
Yeah.
Mm.
Fikra vile ira ego nasemanga ni fikra za Kihibrania.
Fikra za Kihibrania.
Eh, fikra za Kiibrania jo.
Yeah.
Bana, ai.
Mm.
Yeah, so
Mm.
Alikuja kuwakomboa kumbe anawatesa jo.
Yeah, jo. Sasa ulicheki jo amepigilia kaskirt kengine wachikijo wafungwa wako pale like.
Mm. Yeah. Hata niko sure hata walikuwa wanashindwa kwani hao ni wafungwa walifanya nini.
Hapo unajua si pale.
Mm.
Hata walisahau. Unajua sasa ako hapo wamewa confuse jo, because hata vile amedunga hiyo hata ya na nini.
Mm. Mm.
Eish.
Hapo unajua
Wangepelekwa Mwiru, wangesikia, wangerepent.
Mm.
jela ndio kosagi raha iko hapo juu ya sex crimes.
Mm. Kwanza hizo ndio raya zinakuwaga mingi hapo.
Yeah. Au jela iko hapo juu ya sex crime iko pale like
Sex offender.
Eh.
yeah, ka sex offender fulani iko like nilikuja hapa juu ya kiatu. Kuna mali safi tu inapita hapo. Sasa hivyo. Iko like yeah.
Kuna raia iko ready kuwa rehabilitated.
Yeah. Unajua kosagi hizo je.
Hata ikitoka bado itaendelea tu kiraya.
Itaendelea bana.
Unajua ukiwa sex offender ukuagi wewe ni mtu wa kawaida. Wewe tu ni like ka yani hukuzaliwa siku nzuri. Unajua inakuwa shameful kabisa.
Eh?
Ukiwa sex offender niko sure hata hakuna mtu kuvisit. Unajua kuna kamadha fulani kako pahali kako like ati nataka kwenda jela kuona mtoto. Alifanya nini? Alinajisi mtu. Hai. Kuna crime. Like unadharauliwa je.
Mpaka raya za huko ndani waga zinakuogopa.
Yeah. Unaweza mwanao.
Raya ikipita karibu na wewe ni nini unaniangalia namna gani wewe? Wewe usifikirie mimi ni ule msichana mdogo ulishika. Nimekuambia mimi si ule msichana ulishika wewe. Raya zinakuwa ziko rada.
Yeah, alafu sikia raia imekutolea. Sikia vibaya, iko msichana ilikuwa mwanaume. Unakuwa na stress bad. Yeah.
Ilikuwa ni mwanaume yuga.
Yeah, alafu unajua ikikutolea mpaka za ovyo za hey, hawezi lala in peace tena. Itakuwa juu hapa sasa ni kabaya. So ige uliona picha ya Natasha?
Niliona ni kama hao wafungwa wamechaguliwa wale wako disciplined kabisa.
Eh.
Sidhani kama alikutana na raya zisizo za kawaida. Zile raya zinakuwaga labda ni raya ilifanya mada kama 5. Iko hapo iko hai. Huyu akinikaribia vile ananikaribia hiyo na Biblia. Mimi nakuambia itakuwa ni kisaga. Juu unajua hizo ni zile raya zenye hazinaga conjugal visit. Juu unajua kuna crime hakuna conjugal visit.
Eh.
Na hakuna anything, hakuna lotion, hakuna anything. Ni kiraya.
Eh.
Ni kiraya na hakuna TV na hakuna kitu yoyote jo. Nilikuwa naona ni kama raya ziko well behaved kabisa. Because ingekuwa zile raya zingine ingekuwa ai Natasha hebu karibia, unajua Yesu alisulubiwa katikati ya wesi wawili. Bora unakaa mbali. Kuja katikati ya wesi wawili. Natasha kuja katikati ya wesi. Ni nini unakaa mbali? Unafikiria hatujui Yesu?
Kwani anataka kusulubiwa tena?
Juu yenyewe kama kungekuwa na eulogy times za Yesu, unajua the last photo before death, they sharing a light moment with Barnabas pale juu.
Au ateki moja alikuwa anaitwa?
Barnabas, huyu mwingine atajulikani.
Na? Yeah, Spartacus. Kwani? Like ti Barnabas. Yaani igai gani time ya Barnabas, ile ni time ya Spartacus.
Spartacus.
Yeah, je ilikuwa time ya the Roman Kingdom jo.
Yeah.
Yeah, jo.
Kama na aka, eh?
Gira yuko nataka kusema ni kitu.
Nilikuwa nasema tu yani hizo raya ziko ready kusulubishwa katikati ya mapaja because sasa unajua
Igai jo. Situlie tu.
Juu unajua sasa ule Natasha anajaribu kusema oh, kitabu cha Luka, hapo mimi naitwa Mark. Kuja usome kitabu ya Mark.
Eh.
Because unajua concentration inakuwaga haiko.
Yeah.
Raya kama imekaa kitu kama 5 years bila kuona dem, alafu ione dem.
Yeah.
Hakuna kitu anaweza sema ati raya concentrate.
Alafu amekuja akiwa ni kadem kasupu.
Eh?
Niko sure kamechapilia perfume ingine pale. Alafu vile mademu wa Kenya wekaga perfume excess. Hii vile nakwambia jo kuna ka sex offender mtu kalirepa alikuwa ananuka jasho. Wale kana stress jo life choices. Kako like, unajua ukiwa rape nini hakunanga tukirape supu utafungwa longer than ukirape ka kiatu fulani.
Longer than
Ya jo anashindwa jo kana.
Inanikumbusha beshte yangu alikuwa peacekeeping mission Somalia.
Yeah.
Na aliniambia kuna yeye alikuwa team leader, I don't know those terms zenye wao hutumia.
Yeah.
Tulikuwa na bonga about dry spell. So alikuwa niambia that hiyo mtaa walikuwa wameenda 14 days hawakuwa wameona the other gender, not even a sight.
Yeah.
Yeah. So amefika place, wange establish a roadblock na kila msee mwenye angekuwa hapo lazima amfrisk.
Yeah, damn.
Na alikuwa anachapia yeye, kama ni male hawezi search nini mother.
Yeah, lazima dem asachiwe na dem.
So ilikuwa udem arudi.
From wherever she came from, because hangemwitikisha kupita hapo without frisking her.
Being such, yeah.
Na pia unajua pia kuna cause of conduct.
Yeah.
Udem akasema sasa mi nitafanya nini ndio aprovie kuwa ati hajabeba anything. Ati alivua tu wa ndethe ndethe.
Ndethe ndethe.
Mm. Mm.
Ati hizi raia zilidrop gun, ziliteremsha tu, but kuna vitu zingine zilikuwa zinainuka.
Damn.
Ati alikuwa unajua alinyamaza tu.
Enyewe jo, kwa soja ni hard.
Eh.
Anaambia mimi Ian sijaiona matiti rembo hivo hadi wa leo.
Mm. Mm.
Basi sijui kama ni drought
Mm.
Yeah, hiyo ni drought.
na hiyo element of surprise.
Eh.
Hiyo ni drought jo.
Ati usiku walikuwa wanaulizana ati unakumbuka? Nakumbuka walikuwa na describe the whole night.
Hiyo ni drought jo. Hiyo hata huwezi jitetea tizi.
Hiyo ni dry spell, you guy.
Yeah, dry spell.
Dry spell inakuja.
Hizi raia naangalia zilikuwa 5, mzee amefungwa 10 years ba.
Eh. Mm.
Hajai feel hata unajua presence ya nini ya female.
Yeah.
Niko sure hata ako na strong perfume na nini.
Mm.
Yeah.
Mm.
Na nakwambia Natasha ule hata asiende hapo.
Confusing mbaya.
Mm. Hauna jua.
So hapo sasa asaidie wafungwa.
Mm.
Kwa anafanya saa zile ziko na fikra mbaya zinaendelea kuwa na fikra mbaya zingine. As in we, you just stay away with your nini jo.
Eh. Ah, stay away because unajua hizi ni raya zenye. Ni raya zenye si unajua kuna mamadra pale kiraya. Raya zinaweza amua mbaya mbaya jo kiraya. Hizi si raya za kuletea dem karibu ati hivyo.
Yeah, jo.
Niko sure mpaka makarao hapo walikuwa wako rada mbaya. Wako rada. Unajua kuna raya inaweza kuja ijifanye nataka kuinterpret. Si unajua prison kuna mapasta.
Yeah.
Kuna mapasta huko prison. Natacha mimi na wewe unajua utasema na Kisugu, mimi niseme na Kiswahili. Mimi tukuje kwanza tu practice kwa sero alafu ndio unajua sijajua speech yako vizuri.
Atakuwa mpumbavu aje. Practice kwa cell. Hiyo inaweza kuwa ni mbaya aje.
You guy waka practice you guy.
Hiyo inaweza kuwa ni noma jo.
Mm.
Alafu tukitoka hapo wacha tubonge juu ya warasta kidogo. Na kabla tuendelee kubonga juu ya warasta, hii drink ya leo iko sponsored na best yetu anajiita Rastaman Kevo akiwa masai za US jo. So Rastaman Kevo agwanta ya kuoma. I don't know what to say.
Jo mi nikaenda US.
Hiyo ni kitu ira iko inatuambiaga jo kitambo back in the days ati agwanta ya kuoma ya.
Eh. Mm.
So kuna historia, kuna ka video ka Ninja Man kalikuwa kana go around.
Mm.
Mlicheki?
Mm.
Ila naulizwa like, why you got 23 picnic with 22 baby mama?
Mm. Mm.
Alafu alisema nini jo? I and I never sijui nini jo. Like, yeah, ira iko na 23
Mm.
Yes.
children na 22 baby mamas.
Mm. Mm.
Yeah.
Ninja man ni raya ya kuchoma sana. Ni raya wagena choma, si Ninja man peke yake. Raya tu zote tu za reggae jo you guy. Unajua kwa warasa kuna contraceptives jo.
Yeah, Bob alikuwa na kamwaga kamwaga.
Mm. Hey, you guy kunaga cha contraceptives jo you guy. Wife kwambia ati oh sijui nini tumeze dawa morning after, mwambia morning after what? Morning after is a song jo. You guy jo hakuna story.
Morning after ni songani tena.
Nimeshangaa.
Tunashindwa je.
You guy jo cheza chini.
Jo. Like I and I use na contraceptive.
Mm.
Yenye hata hujaisikia mi agraba condom.
Mm. Eh.
Sijaisikia. Ushaisikia like hizi raga zote tumesikia. Ushaisikia mi agraba condom anaputi.
Wanasemanga tu, wanasemanga tu hot pussy hot like a pressure cooker.
Yeah, hizo ndio zao je.
Nini.
Brokan kumwana Coca-Cola shie bala botini hakunaga kondiko. Na try kufikiria jo raga yote nishaisikia akanda.
Eh.
Hata sijui vile au pronounce condom.
Mm. Mm.
Ajumiekan.
Mm.
Yeah jo. Hakunaga kondiko.
Hakunaga kondiko you guy. Ukisikia mrasta anasema me crying for me children, ni sababu kuna kaa 30 jo kwa nyumba jo. Watoi jo umewaita jo, your auntie, your uncles, mpaka majina ziliisha jo, wanaitagwa yani jina zozote jo
Yeah.
To look upon the hungry child, yeah.
mzee. Mm.
Yeah, jo. Arasta man.
Ukisikia Morgan anasema nothing to smile about, si ati ni song you guy. Unaamka asubuhi jo, unashindwa kama uko kwako ama uko children's home you guy. Juu mbegu ziko.
Hakuna kutumia kondiekcha.
Alafu unajua wife mrasta anaga noma na watu wa nje.
Yeah.
Kakizaliwa tu nakuja na kadamp kwa keja kakiwa kutoka 2 months.
Yeah.
Mama anakachunga eh.
Hiyo ni yako hiyo.
Mm?
Inaweza kuwa like what you bring here?
Eh?
What you bring here? Sasa Wakamba wanaga H.
Eh. Oh, yeah.
Eh.
Inaweza kuwa what you bring here?
Mm.
You think I na gonna inaweza kuwa nshiwe acha zako. Wewe unafikiri unaweza pelekea Queen Africa? Queen Africa mtoi.
Guy anapelekewa hii.
You guy Queen Africa anza kutolea in times like this I'm missing our heroes.
Like this, I'm missing our heroes.
Wewe unaweza cheza nini? Yeah.
You guys sidhani kama kuna mrasi nishaisikia ako na less than 10 jo.
Should I never be like this?
Yeah.
Eh.
Alafu hata hii raya hiyo story ati ya si sa ita stop from daddy don't touch me
Mm?
You know?
there. Itakuwa wewe ndio itakuwa like Africa don't touch me there.
Mm.
Amekutandika kwa keja. Unacheza ni kwanza vile ule ukaga hardcore mbaya. Yeah.
Ule ni hardcore you guy. Ule ni
Yenyewe
Pia hata Tanya Stevens.
hardcore. Eh?
Eh?
lakini warasta yenyewe unajua ni hard kuwa mrasta.
Mm.
Eh.
Kwa try kumagine kamrasta kamestedi mikono lazima zibaki hivi.
Hmm.
Mm.
Haizi ziachilia at least avae kono. Haja mikono zinabaki hivi, dem anaambiwa ako akuo.
Give me the rubber them. Give me the rubber them.
Hakuna time ya kivinde na madem.
Eh?
Ni kama sita poni. Come sit poni.
Rubber de mama ni rubber dogster.
Yeah.
Ay, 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 ay.
Then I broke it. Yeah, inaweza kuwa ni hizo jo.
Eh, you guy ni hivyo jo.
Hizo jo kwa rasta jo.
Eh.
Alafu so tukimalizia pia kuna history ile happen ya kuna hii raya like some socialite.
Mm. Mm.
Kuna try kukatia Aziad, eh?
Mm?
Kuna msee alikuwa anatry kukatia Aziad, akaambia Aziad vile anaweza mpatia sijui 1 2 3
Mm. Mm.
Yeah.
10M.
10M plus sijui ya car.
Dowry, upkeep sijui ni.
Range Rover.
Alafu place gilani bamba na mansion worth 5 million shillings. Mansion.
Actually hizo ni vitu Aziad.
Mm.
Yeah. Oh.
Mm.
Yeah, hizo vitu anapatia Aziad Aziad. Okay. Yeah, jo alisema atakupatia mansion worth 5 million.
Yeah.
Yeah, so unless if you na piece of land na build, of course 5 million is a build of kaki mansion ukiwa na, unajua, like if you are we mwenyewe una control everything,
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
that's possible. Lakini jo story, but hii story mnaichukuaje? Hii story ya mara yako enda sijui I'll do this cause kuna raya ingine Maina Kageni pia ishaitokea.
Mm.
Kaambia sana ipay tande like have my kid, I'll pay you half an M every month.
Mm.
Najua.
Mm.
Nasikia hiyo jo.
Mm.
Yeah, so Ian, haujaitolea dem hivyo?
Does you help? Does you help?
Yeah, why?
Eh. Unajua kila jamaa lazima kam na box. Na hiyo box inakuanga empty.
Yeah.
Wewe ni uijaze.
Yeah.
Utafuta content. Eh.
Nataka uone kama ataingia box.
Eh, of course. Eh.
Yeah, so wewe hujaitoa za ovyo, eh?
Nishaizitoa.
Wewe uliofa nini? Sikia I'll buy you chips once a week.
Mm.
Watu wanaofa half a million a month. Wewe uliofa nini? Yeah?
Si ndizo tu za kawaida tu, like you never go hungry, sijui nini.
Yeah, damn.
Mm.
That's where we are starting.
Ah, unamwambianga like, ai, ati do mi nikose.
Mm. Mm.
Mi nakosanga do nikienda kwa bafu.
Yeah, oh, damn. Nasikia hiyo je.
Eh?
Mko nazo jo, hiyo sijaisikia jo.
Eh, hizo tuko nazo you guy.
Yeah.
Mm.
So Mr. Rapture, hii story ya raya kudai kwambia dem tampatia vitu unaionagaje?
Mm? Ah, hiyo najua ni story yenye. Una promise kidem juu unajua haezi kubali. Haezi kubali. Una dem kama Aziad. Unaweza tu kabuda tu kamjaka fulani tu kamejichocha. Kabisa Aziad bwana. Range Rover kama 7. Mm. Nyumba 70 million. Kamejichocha alafu sasa blanda ni yakubali.
Yeah.
Aseme anazidai. Sasa itabidi kwanza ngoje kuna loan fulani ilikuwa inafaa kukuja. Unajua sikujua utakubali haraka hivyo. Unajua I'm still working on it Aziad. Kuja Huruma kwanza kwa apartment.
Ghafla binvu, ushakubali.
You guy,
Unajua akikubali you guys sasa ameharibu mahesabu.
yeah.
Because raia waga zina promise man nothing mpaka helicopter, helicopter, I will give you helicopter, I will give you Range Rover, I will give you what?
Yeah.
Hmm?
Iwe nikumbushe ile ya ira ya ikisema ati pia vile men promise vitu wakiwa juu ya dem.
Mm.
Nakuwa kwa stand up ya ira
Mm.
Oh, eh, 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 eh.
ikisema ati yeah. Yeah, nakumbuka hiyo joke yako.
Mm.
Mm.
Ile joke yako ati raya itakuwa na dem ghetto.
Mm. Mm.
Wameondana na dem, dem iko ati hata kama Mercedes Benz raya iko yeye nitakununulia. Alafu the next day dem anaanza hapo anamwambia ati wewe umeona nini baiskeli inahitaji tire.
From best to baiskeli kutaka tairi.
To repair the bike.
Yeah, ni.
Juu Aziad unaweza mwambia hivyo upate amekubali.
Yeah.
Amesema anataka hizo 5 Range Rovers na hiyo 5 million house.
Yeah.
Sasa unajua hapo hivyo ameharibu mahesabu zote. Ameharibu kila kitu because sasa raia itabidi imeanza kujikuna akili kwa Aziad bwana, kumbe wewe ni cheap hivyo.
Anajikuna kuna.
Yeah. Utakola jikuna kuna.
Unajikuna kuna.
Yeah. Alafu dem akishaingia box na mtolea zile za nani? Za Sabara. Wewe unanibebaje? Unanibebaje? Yaani kuna kuna. Jo, so sasa hizi sana nataka tucheki thread ya hii wiki. After drinks kadhaa kabla tuelekee.